Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi ulil huda wathabat wa ba'd. Leo katika maudhui yetu, msimamo wetu ni ule ule wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasia wa leo namna gani? Wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi istiqbali shahri Ramadhan. Wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam uko namna gani? Ametuhusia vipi namna ya kupokea mwezi wa Ramadhani? Kupokea mwezi wa Ramadhani Waislamu sharqan wa gharba ni kuukongowea na kufurahikia shahru Ramadhan almubarak bilfarahi wassurur. Kila mu'min mume wa mu'mina mwanamke ajitolee katika kufurahikia na kusherehekea na kupokea kwa khairi mwezi mtukufu wa Ramadhan bilfarah wassurur. Lakini sasa katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupokea kwa furaha za halali, si kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa maasia na kwa furaha ambazo kwamba hazimridhishi Mola wetu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala sabili almithal, ni kweli Waislamu tutatoka tuangalie mwezi katika kupokea, tuupokee kwa lile sumbaropa au sumbaropi lile ambao kwamba likipigwa shetani huwa ndani yake. Kwanza ngoma ile si ngoma ya Kiislamu. Huwezi kutoka mabarobaro na wanawake na watu wazima tumekwenda kuangalia mwezi kisha twasherehekea kuingia mjini kwa sumbaropa lile, haram, hakuna furaha hiyo. Au kufurahikia mwezi wa Ramadhani kwa beni. Beni na Uislamu ulikuwa wapi na wapi? Mtangamano baina waume na wanawake haifai. Lakini sisi furaha ya kwanza ni kwamba radhina bishahri Ramadhani, ile furaha yetu sisi tumeridhika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa Waislamu kama hadia, hadia jamila iliyokuwa mzuri kabisa. Furaha, kuna furaha za halali, ziko furaha za halali. Kama mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba zake, ukasikiliwa mahala katika furaha yao, wakasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hapo kuna mbuzi mbele yao, mmoja akasema ya Rasulullahi fa alayya dhabhuha, mimi nitamtinda huyu mbuzi. Mwingine akasema wa alayya salquha, mimi nitamtuna. Mwingine atapika, mwingine. Bwana Mtume naye sallallahu alaihi wasallama kukawa kuna kitu amekisahau katika furaha kama hiyo, akasema wa alayya jamu alhatab, na mimi nitakusanya kuni. Ule alitinda na akatuna, atapika. Zitapikwa na nini hizo? Kwa kuni. Hiyo ni furaha. Tutokeni Waislamu na ng'ombe wetu na ngamia wetu na kondoo wetu na mbuzi wetu, twendao kuupokea mwezi kwa furaha kinamna hii yafaa. Basi hata kama kwa kurukaruka, maswahaba mahabasha leo walikuja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, furaha, eleza furaha ya kidini, wakawa wako ndani ya msikiti warukaruka na kasida yao na nyimbo zao wakisema Muhammadun abdun salih, Muhammadun abdun salih. Hapo unasikia akatokea Saidina Umar bin Khattabi ataka kuwakataza katika furaha kama ile, na ni furaha ya halali, yamridhisha Mwenyezi Mungu, yamridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Umar akaingia na hasira hapo, nyinyi mwafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Umar, wawate wawate hao. Akawaambia wale mahabasha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wale, dunakum bani arfida, endeleeni furaha, twendeni tukaangalia mwezi kisha turukeruka tuingie mjini. Furaha yatakiwa, lakini furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kupokea mwezi Kule kuangalia. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akisema kwamba umeonekana mwezi, akisema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima yuhibbu Allah wa yarda wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Allah Allah jamaa, Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna kupokea ile mwezi. Mwezi hupokewa kwa dua, ndugu zanguni. Mwezi wewe ulioandama wewe uandame kwa amani na imani na salama na Uislamu na taufiki. Yani ule mwezi uingie katika shahru Ramadhani tupate taufiki ya swala na ya saumu na ya tahajjudi na salatu tarwihi wa zakati wa sadaqa. Taufiki huku ndiko kupokea mwezi. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuketi tu mahala sisi tuombeni Mungu, ya Rabbi tupe imani, ya Rabbi, ya Rabbi tupe taufiki, ya Rabbi ya kufunga na nguvu na nishati na kusoma Qur'ani na kuswali tarawehe na qiyamul layl. Hakadha, hivi ndivyo namna ya kupokea mwezi jamaa, kumuomba Mwenyezi Mungu amani na nishati na sahali katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupokea mwezi namna gani? Hasikiza hadithi hiyo ambapo kwamba imepitwa kwa Bwana Salman radhiallahu anhu, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi akhir yawmin min Sha'ban. Haya, sikiza, tukusanyikaneni mahala, ikiwa ni dawa, ikiwa ni ijtimai, twakusanyika twawaraghibiisha watu namna ya kupokea au namna ya kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hivi ndio namna ya kupokea mwezi. Asema Salmani huyu, Mtume alitukhutubia siku ya mwisho ya Shaaban, akawaambia faqad adhallakum shahrun adhim, eh jamaa, hono mwezi mkubwa waja hono, shahri Shaabani hono ni shahrun mubarak. Tumesharaghibishwa na Mtume kwamba hata wewe jamaa, jamani, baada ya asri leo tuketini hapa tuzungumze hunu mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia mwezi ni shahrun mubarak, katika kulembeleza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuraghibisha watu, shahrun mubarak fihi lailatun khairun min alfi shahr. Ndani ya Ramadhani katika kuwaraghibisha watu kuna siku moja ni bora kuliko miezi 1000. Allahu akbar, ayuha almuslim walmuslima, siku moja itakupitia hiyo ni bora kuliko miezi 1000. Jaala Allahu siyamahu faridha wa qiyamu lailihi tatawwa, kule kusimama kwake suna yako ni faradhi na ile na suna yako ikawa ni suna kama faradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaraghibisha watu kupokea hunu mwezi akawaambia, yeye jamaa, man taqarraba fihi bi khislatin min alkhairi kana kaman adda faridatan fima siwahu. Allahu akbar! Habari kubwa hizo, khabarun adhimu, habari zenye kufurahisha, zenye kututia imani na nguvu na nishati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, mwenye kujikurubisha kitu cha kheri cha sunna, basi mfano wake kitakuwa ni kama ile sunna imekuwa ni faradhi. Tarehe yako ni faradhi, kablia yako ni faradhi, qiyamu leili yako kwa Ramadhani huwa ni faradhi. Ma hadha alfarah ayuha almuslim, twaraghibishwa hono mwezi mtukufu waja Ramadhani, waambiwa ile suna moja ni kama faradhi. Alla, utaketi wewe faradhi huswali, utafanya suna. Lakini twawapa tahnia na hongera wale watu ambao kwamba wao tayari sasa wameshachonga miswahafu yao, tasbihi zao, misikiti yao tasali wapi, mwenyewe namna ya kupumzika tayari. Hivi kuna watu wajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi ndio tuwaraghibishe watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna ya kupokea Ramadhani tuifanye namna hili.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake akasema, mwenye kujikurubisha kitu khislatin min alkhair, kipande cha khair, maneno mazuri, sadaka, tabasumu yako, kupatanisha kwako watu, kuongoza watu, kufanya da'wa yako, ile yaambiwa ni kama ulofanya faradhi. Waman adda faridhatan, na mwenye kuswali na mwenye kufanya faradhi. Sasa faradhi ni ya umra, faradhi ni ya swala, faradhi ni faradhi. Sasa ile faradhi moja, kana kaman adda 70 faridhatan fi ma siwa, ile adhuhuri moja ndugu yangu kama adhuhuri 70, alasiri 70, magharibi 70, isha 70, alfajiri 70. Leo kitu kama hiki jamani tukitupe. Sasa sisi tuko katika mwezi wa Shaabani, lakini tunajiraghibisha, tunajiambia nafsi zetu, haya jamaa, wenye kufanya suna tufanyeni suna kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wenye kuswali faradhi tusiateni swala za jamaa, sababu ni 1 kwa 70. Ya jamaa, mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kulala. Hebu nikutekeshe kidogo. Mtu amefuturu, akapiga bembe lake, maana yake amefuturu kisawasawa, akapiga bembe. Bembe kwetu huku upande wa Kiswahili huku ni lile ambalo kwamba baada ya magharibi lile ukila kama saa 3 saa 4, ama utoka katika tarawehe ukala sharbeti, ukala kaimati, ukala sambusa, ile kwetu huitwa bembe. Sasa mtu afuturu apige bembe lake, apige daku lake, alale kuanzia saa 7 mpaka saa 11 mpaka saa 2 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi, akiinuka ni saa 7 ya mtana. Mahadha, mbona tutafanya ujinga na mahini? Mbona tutapoteza umri na mahini? Kwani Ramadhani ni mwezi wa kulala? Ina maana sasa kama wewe mtolea Mwenyezi Mungu kombo sasa, yani ile saumu hukupa wewe ulale tu, astaghfirullah astaghfirullah, kama mwanamke mwenye mimba, astaghfirullah. La, Ramadhani si mwezi wa kulala. La, iko kulala, lakini ni kudhuku, ni kuonda tu kidogo, kwa sababu si mwezi wa saumu wa kulala hunu, au mwezi wa matezo, matezo yote tena. Katika ajabu, zama za nyuma huko ilikuwa watu ikifika Shaabani huchanga kukanunuliwa karata, ukajengwa banda hapo, ukanunuliwa na karata hizo, ukajengwa na chano hapo, ukanunuliwa na taa zile za kaharabai zile za kupiga zile. Haya tena hapo pakiti ya kwanza, pakiti ya pili. Tena katika ajabu, karata huna mambo ambayo kwamba ni haramu, mume ati humoa mke. Jamaa, hebu Waislamu, hebu tuamkeni, hizi ni zama za elimu jamaa, ni zama za elimu hizi, tutakwenda kupata tabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi Ramadhani ilikuwa mwezi wa karata? Tena basi nakutia maneno mabaya, mmekuoa, mmekuata, mmekuoa. Wallahi haya mambo ni haramu Ramadhani. Na nazungumza hivi, kuna watu watanitukia, lakini wama alayya illa albalagh. Ramadhani si mwezi wa karata au barobaro waweke mipira saa 10 wateze, badali ya Qur'ani, badali ya hizbu, badali watu wahudhurie katika darasa. Kwa ajili hiyo si mwezi wa matezo wala si mwezi wa mambo ambayo kwamba haya sisi tuliyofanya. Ayuha almuslim, kuna ubaiti mmoja kwamba idha habat riyahuka faghtanimha fa inna likulli habatin sukun, yani ule upepo barobaro wako ukiwa umekukabili, kesho utakuwa mzee. Leo una nguvu, kesho huna nguvu. Fanya ikiwa una nguvu yako. Bali mimi nitakutisha, wangapi wameangalia mwezi leo magharibi yake wamezikwa? Wangapi wamelala usiku asubuhi yake wakazikwa? Wewe utaitukua Ramadhani ufanye ni ya kulala, ni ya matezo. Haya si mambo mazuri. Tena nakupa mfano wale mu'minina, kulipita watu wema wakaukongoea Mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakawa husema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa adkhilna Ramadhan. Hawa ndio watu wema. Ya Rabbi, wewe Mola wetu, khaliquna wa raziquna wa ba'ithuna, Mola wetu, kama sura ulivyotubariki katika Rajab na Sha'ban, basi tuingize na katika mwezi wa Ramadhani. Haya, hizi ndio shauku kubwa za wale watu ambao kwamba wenye mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mahaba ya kuelewa ndani ya Ramadhani kuna nini. Kuna hadithi yasema lau ingalikuwa sisi twajua ile Ramadhani ni faida yake, basi tungalitamani mwaka mzima iwe astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, iwe ni Ramadhani. Lakini wapi? Katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Ramadhani kama tuwaraghibisha watu ni mwezi. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, alwara'u min maharimillahi huwa afdalul a'mal. Katika mwezi mtukufu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukimbia yale maharimu ambayo kwamba uliowekewa na Mwenyezi Mungu, hii ndiyo bora ya amali ambayo kwamba atakaifanyike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha almuslimuna, furaha ni nyingi sana, furaha ni nyingi sana, na itoshe tu hapo hapo ulipo, weka imani kwamba inshallah Ramadhani yaja na mimi Mwenyezi Mungu atanipa imani. Tia innamal a'malu binniyati, utasali tarawehe, utasoma Qur'ani, panga. Kuna watu tayari hivi waishajiandaa, atasoma juzu moja moja kwa siku, ikimalizika Ramadhani atapata khitma moja. Mwingine atasoma juzu mbili mbili, ni khitma mbili. Mwingine atasoma juzu tatu tatu, ni khitma tatu. Basi ngaa kuwa basi hata kara moja. Maudhui yangu leo na nisemeheke, twaraghibisha namna ya kusherehekea na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ala sabili almithal, leo kuna Waislamu watakwenda bichi waoge wake kwa waume, ati kisha watoke bichi wasema kwamba sisi tunataka kupokea mwezi wa Ramadhani. Hasha wakala, hasha wakala, hayo sio. Kwanza bichi gani hiyo? Iko wapi katika hadithi? Iko wapi katika Qur'an? Sema ni furaha zetu tu. Na Uislamu una miko, ndugu zanguni. Uislamu una miko. Hatuwezi kuzua tu sasa tuende tukaupokee mwezi wa Ramadhani kwa maasia, kwa yote yale ambayo kwamba maasia hayafai. Si uzuri. Ni hivi tulivyoeleza sisi, tukitaraji tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi katika chaneli yetu ya Fahuwa twasherehekea Rabbil Alamin, na watusikia hapa, twauomba mwezi wa Ramadhani uje kwa kheri na baraka na afya na nishati, atupe na afya tena. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata tusikilizisha, basi atupe husnul khatima inda al-maut. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Nas'alullaha an yusahhila lana kulla al-khair wa ab'idna an kulli shar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.